Wametutaka tulitilie mkazo sana ni watoto wa masikini kutelekezwa kwenye ugawaji wa mikopo wa elimu ya juu. Kwenye mikoa mingi tuliyotembelea, viongozi wa chama wamepinga vikali utaratibu wa sasa wa utoaji wa mikopo wa elimu ya juu ambao kama ukiachwa bila kupingwa utawafanya watoto wengi kutoka familia masikini washindwe kujiunga na elimu ya juu kwa kukosa mkopo. Hali hii inathibitishwa na takwimu ambazo zimekwisha tolewa na bodi ya mikopo yenyewe. Mathalani, bodi ya mikopo imeonyesha kati ya waombaji wenye sifa za kupata mkopo, wenye sifa za kuendelea na masomo ya vyuo vikuu takriban 65,000, ni waombaji 20,000 pekee ndio wamepata mkopo. Hali hii ikiachwa iendelee, maelfu kwa maelfu ya watoto wa maskini watalazimika kurudi nyumbani kwa kukosa mkopo. Kisingizio kinachotolewa na serikali kwamba ugawanyaji wa mikopo safari hii umejikita zaidi kwenye fani au kozi mahususi, kozi za kipaumbele, kamwe kigezo hiko hakiwezi kutumiwa kama kisingizio cha kuwanyima maelfu kwa maelfu ya vijana wa Kitanzania wanaotoka katika familia maskini kupata mkopo. Sasa pengine wanahabari watauliza tufanye nini? Kwenye ilani yetu ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 imeweka bayana suluhisho mujarab kabisa ambalo lingeweza kututanzua kutoka katika changamoto hii. Ilani ya ACT Wazalendo katika kifungu namba 5.4.2 kifungu kidogo cha 5D kinasema kwamba kinaielekeza serikali, kama sisi tungechaguliwa kuongoza nchi, kinaielekeza serikali hiyo kwamba mbali na utaratibu wa kawaida wa mikopo pawe na utaratibu wa scholarship kwa ajili ya fani mahususi ambazo taifa linataka ziwe za kipaumbele. Kwa hiyo serikali ingezingatia hii, ingekuwa na mifumo miwili ambayo inakwenda parallel. Mfumo wa kwanza unataka madaktari, wafamasia, mainjinia, unawatengenezea scholarship, na utaratibu huu ndio unaotumika maeneo mengi duniani. Alafu mfumo wa mikopo ungejikita zaidi katika makundi ya maelfu kwa maelfu ya vijana maskini ambao wanataka kwenda vyuo vikuu na wamekwisha faulu. Na wanahabari mnafahamu ilani yetu ya uchaguzi tuliikabidhi kwa Rais Magufuli. Kwa hiyo na kwenye mikutano yake ya kampeni Rais Magufuli alitamba kuwa kwenye serikali yake hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye atakuwa na sifa za kwenda chuo kikuu ataacha eti kwa sababu ya kuwa na hali ya umaskini na kushindwa kupata mkopo. Sasa ACT Wazalendo tunamtaka Rais Magufuli kutekeleza ahadi yake kwa vitendo. Kama wanavyosema Waswahili, uungwana ni vitendo na si maneno.